Nadra, umekuja Mkwakwani, uwanja ambao umeonekana pia kuwa una bahati yako ya Yanga kwa mara pili mfululizo dhidi ya Azam FC wana ushindi. Leo Ngao ya Jamii mmepata ushindi wa magoli 2-0. Umepokeaje ushindi huu?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka Dar tumekuja Tanga kuja kushuhudia timu yetu pamoja na mpinzani wetu au mtoto mdogo, maana Azam ni mtoto mdogo sana kwa Yanga. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, matokeo tuliyopata hata mimi nimefurahi mpaka sauti kuipoteza hii ni kutokana na ushindi wa magoli mawili ambayo amefungwa na Rashford, wanamuita Clement Mzize, mtoto mdogo kutoka Yanga B, kupaa hatimaye na kupandishwa daraja na kukutana na bahati kubwa.
Leo mechi ya kwanza kutoka Faisal wa Yanga alikuwa anacheza na Yanga, kwa namna ambavyo alicheza ulikuwa unahofia Bangeza kwa wafunga?
Kwanza nawapa sana pole Azamu, walimchukua Faisal wakajua lala Mayele pia ni kuamini kama hatimaye Yanga anakuja kutupiga dakika 85 alafu anatuongeza goli hapo hapo. Hapana, wao wenyewe wamebaki kushangaa. Yanga ni timu ya maajabu, Yanga ni timu kubwa, au ukisema ni mtaasisi mkubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata ushindi. Nimetoka Dar, nimekuja kuiangalia timu yangu, nimefikia kwa ndugu huko Machui, lakini hatimaye mida ya saa 11 nikamwambia naenda kuiangalia Yanga. Hatimaye nimekuja uwanjani, timu yetu imepata bahati, tumepata ushindi wa goli 2. Basi tunawaambia Azam poleni sana, ndugu yetu Hashimu Igwe, tunaomba wiki nzima usionekane kwanza hata nje, maana ni aibu kubwa sana. Timu ambayo sio timu ya kimaskini, ni timu ya kitajiri. Azam, angalia basi aliyoingia nao inafanana na ya kwetu. Azam ana uwanja Chamazi, hata akitaka kucheza saa 8 saa 9. Yanga ana uwanja, anategemea viwanja vya kukodisha na kuchukulia mazoezi. Lakini Yanga ni timu kubwa. Yanga sio timu ya mtu binafsi. Yanga na Simba ni timu za watu. Hizi ni timu za serikali. Ndio maana Simba na Yanga kujenga viwanja ni vitu viwili tofauti. Pengo la Mayele bado sijaliona kwa mimi binafsi, sijui kwa mashabiki wenzangu na wachezaji wenyewe, lakini mimi sijaona pengo la Fiston Kalala Mayele liko sehemu gani, wakati tuna watoto wadogo akina Clement Mzize. Ila Msonda anatakiwa atulie sana. Msonda amepoteza nafasi nyingi za wazi, yeye na golikipa unapiga shuti la nini? Mpira wa kugusa chini, hata mimi sikuachi, hata kama sio mchezaji, nafasi kama ile sikuachi. Ila namwambia mdogo wangu Msonda, tuliza, yani tuliza pressure. Ukiingia uwanjani cheza kwa target. Ukipewa nafasi hebu itumie. Chekecha mpinzani akisogea ndio upige. Sio unapiga tu unabutua. Tutashindwa kukupa support, tutashindwa kukushangilia, utaona kama tunakupendelea au tunakutenga. Maana si mashabiki dakika mbili tunakutenga. Na kingine nampongeza sana pacha yangu, maana rafiki yangu mkubwa sana Lomalisa, mzee wa kumwaga maji, waziri wa maji. Lomalisa ni mzuri. Nondo Mwamnyeto pia ndugu yangu ameonyesha uwezo wake akiwa nyumbani na tulikuwa pamoja. Kwa hiyo saluti sana na wapongeza sana timu yangu, uongozi wa Yanga na ndugu zetu ambao wamebaki mkoani Dar. Mungu akipenda fainali tutakutana nao, tutajumuika nao kuja kuipa timu yetu support.